Kuna mama moja amekuja miaka mingi, sijui kama ni kama saa ile naomba hapa nilimuona. Mama moja anatokea Mianzini. Mama moja wakati nilikuwa nafanyaga huduma ya kukaa na kusikiliza watu wenye shida tofauti tofauti, alikujaga, alikuwa anahitaji mtoto. Yuko wapi? Ilikuwa wewe? Sasa wamekuwa vimenenepa, vina afya yani. Sasa njoo nikutolea mfano, kuna watu wachache wanafunguliwa hapa. Hapa hujapoteza kasura, lakini huku neema ipo. Mungu akubariki. Shukuru sana mume wako, aendelee hivyo hivyo mume wako kukutunza. Sasa sikiliza. Huyu mama alikuja kipindi hiyo tuko na watumishi wa Mungu, mke wangu mchungaji Laki, pamoja na Happy na mume wake Mwakaliku. Kati nasikiliza watu, kwa nasikiliza watu mpaka 20, kimaliza kusikiliza naenda kuwaombea. Nikimaliza nakaa tena kuwasikiliza. Nilifanya kazi hiyo miaka 6. Nikajua ndio huduma yangu. Baadaye Mungu akaniambia, nimehakikisha agizo nilokupa, basi umelifanya kwa uaminifu. Kutoka sasa hutakaa unasikiliza watu, utanisikiliza mimi, utanena neno langu, watu watafunguliwa. Sasa watu wengi wanafikiri tu Sumbe anapotamka anafikiri wanajitamkia tu. Ukitaka kujua, fuatilia. Anza kama ni Januari ama anza kama Januari ya mwaka jana, angalia tu saa ya maombezi, saa ya mafundisho, angalia napotamka yanajirudiaga hayo hayo, ndipo utaelewa. Watu wengi nafundisha hapa, nimesema hivi, neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, lina uwezo. Sasa watu ukisema neno la Mungu wanaangalia maandiko matakatifu. Kwa nini Yeremia anasema neno la Bwana likanijilia kusema, na wakati ana vitabu 5 vya sheria vilivyoandikwa na Musa, si vilikuwepo? Lakini kwa nini anasema neno la Bwana likanijilia? Na Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na tumesoma Kumbukumbu la Torati inasema walikula mana jangwani wakafa, lakini Bwana akasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno litokalo kinywani mwangu. Wamwendea Mungu lazima waamini ya kwamba yupo na kwamba huwapa thawabu. Lazima wanaomjia Mungu, umetoka mataifa, umetoka mikoani, umetoka vijijini, unapokuja, nataka nikwambie siri, usije tu kazubao na ngojea mkono wa mtumishi. Anaweza katumia hivyo au asitumie hivyo, lakini siri, sikiliza Mungu amempa neno gani saa hiyo. Sasa kwa sababu adui ameshachanganyaga watu, kwa sababu tumeenda vyuo vya Biblia, kwa hiyo tunafundisha Biblia kama theology. Imechanganya watu hapo. Huwezi kujua hili ndio neno la Mungu au hii ni theology au ni mafundisho tu ya theolojia. Kwa sababu maandiko haya ya matakatifu, Biblia inasema maandiko yanaua, Roho anahuisha. Kwa hiyo Mungu anaumbaje ndani ya mtu? Lazima huyu mtumishi ambaye ametengwa lazima umjue. Kama umjui, muombee mtumishi wa madhabahuni pako mpaka Mungu akwambie amekuitia nini. Ukijua hiyo, afadhali ule gharama hata kama ni miaka 2, mpaka Mungu akwambie huyu nimemuita kwa ajili hii na faida yake ni hii, nimemtenga kwa ajili ya hii. Nataka nikwambie hata kama ukiambiwa ombea usiku na mchana, mwambie hapa niko salama sababu nimehakikishiwa na Mungu. Sasa wewe jaribu kufikiri, mama ametoka Kilimanjaro amekuja first time amefika hapa, ana uvimbe, ana nyama imetoka sehemu zake za siri. Sasa hiyo huwezi kumwambia mtu, unajua ni mke wa mtu, ana heshima yake, mpaka kushuhudia naye ni neema ya Mungu. Si ni sawa? Ni vitu vigumu. Usifikiri rahisi tu. Ha? Lakini angalia dakika ya mwisho yeye anasema Mungu simguse mtumishi wangu. Sasa kusema mguse, Mungu akanigusa, sema kuna mama yuko hapa ana shida sehemu zake za siri. Akalishika hilo neno. Lakini kuliamini shetani analiumbisha hivi. Pamoja na hayo Mungu akasema wewe, madam ni neno langu nitalithibitisha. Akalithibitisha. Unanielewa? Akina Naamani yule jamadari Naamani mwenye ukoma tunamsoma kwenye Biblia. Si sawa watumishi? Nivumilie kidogo maana sasa hivi ni saa 7 kasoro. Bado muda mzuri. Jamadari Naamani anatoka nchi nyingine, ni mkubwa kwenye nchi hiyo. Anaenda Israeli kumtafuta Elisha nabii. Anafika, yeye anafikiri angempapasa papasa tu amwombee kwa jina la Bwana. Watu wengi wameharibiwa fahamu kwa sababu wanapapaswa. Unaombewa tu.
Mimi sikatai mikono, lakini kama Mungu hajaniamuru nikuwekea mikono, hiyo natengeneza tu CV yangu. Na kama una maroho ambayo yametegewa na kuzimu kwa ajili yangu, watumishi wengi wamepigwa. Unamaliza kuombea watu, ukienda nyumbani matatizo yanakuandama namna hii. Umetegewa roho, wewe unaweka tu mkono. Wewe unafikiri ndio fani. Sasa jemadari Naamani, unanivumilia kidogo. Jemadari Naamani naye akaenda kwa mfumo huo. Ana ukoma baba wa watu, na ni mtu mkubwa, anaisaidia nchi yake. Elisha anataka kusikia neno kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kumbuka ana vitabu mpaka vya manabii wengine. Ana gombo la chuo liko, lakini hasikilizi hiyo, anamsikiliza Mungu aliyemteua. Alafu anapomsikiliza Mungu akamwambia, mwambie aende mto Yordan. Angeenda mito mingine, angemwambia toa maji mmwagie, angemwambia toa fruto mmwagie, lakini anamwambia nenda mto Yordan. Kwenda mto Yordan ukajichovya mara ngapi? Anapewa na hesabu. Jamaa akagoma kwa sababu mfumo wake alitaka awekewe mikono. Mfumo wake anatoka alikotoka, nionane na Sumbe. Sio onane na Mungu. Na mimi napenda nionane na wewe. Natamani sana lakini nimewekewa break. Maana watu wengine mpaka wanaingiwa kitu kibaya, sema sisi zamani Sumbe alikuwa anatutembelea. Wewe kama mbuga za wanyama. Sasa hivi wewe. Nisameheni tu. Sasa hata mtoto wako yule aliyesoma mpaka sasa hivi amekuwa daktari, amekuwa mwalimu. Hivi bado unamtumaga tu kwenda hivi, kwenda hivi, kwenda hivi. Hata tunapoongezeka katika roho, Mungu anakupa kibali. Sasa hivi kweli kweli sasa hivi nikianza kutembelea nyumba moja moja nitafika siku gani? Jamani. Sasa hiyo tuache. Jemadari Naamani akagoma, akataka mikono. Lakini mwisho akapata watu wenye hekima, washauri wake. Asante. Mwisho wakamshauri. Akamwambia, baba, angekuambia mambo mengine makubwa si ungefanya? Akasema ndio. Hata ikubali tu. Kama ni aibu baba, hajakwambia ukajitumbukiza ukiwa uchi. Mavazi yako tunabadilisha mavazi. Si ndio? Akaenda na mavazi yake akaingia. Hatutaki baba yetu kuona wewe tumbukia tu, sisi tunaangalia huko. Jobu. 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 Kama mchezo wa kuigiza. Lakini Mungu ndio neno lilotoka huko. Wakati unatii, uungu wake uko hapo. Alipotoka, Biblia inasema ngozi yake ikarudi kama mtoto mchanga. Ina maana jamaa likawa handsome, likapendeza. Yale wenye maroho ya ukahaba na kwambia ukawa labda jamaa nitalipataje hili? Mbegu hii ni nzuri, mbegu hii, mbegu hii. Alifunguka hajafunguka? Sasa wacha nitoe mfano huyu dada. Kwa hiyo neno linalotoka kwa nani? Watumishi wote waliitwa na Mungu. Hiyo ndio sheria ili kubadili ulimwengu. Mwisho wao kwa sababu hawafanyi hivyo, hawali hiyo gharama, wanabaki kusema ni mradi amini. Hii neno la Mungu amini, lakini hajapewa huko juu. Usitufundishe nadharia bwana. Kaa mbele za Mungu, umetengwa wewe uendi kwenye kazi yako. Ni kwa ajili sisi tunaenda kwenye kazi, tutaenda hivi, tutaleta na sadaka, Mungu atakuongoza jinsi ambavyo tutakulisha. Lakini kaa mbele za Mungu kama mitume waliokaa, ulete neno kutoka kwa Mungu libadilishe maisha ya watu. Basi. Nenda kasome Matendo ya Mitume sura ya 6. Waligundua wamefanya makosa, wakawa naye wanawasaidia watu, wanagawa vyakula. Wakasema haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Chagueni watu, alafu sisi tutakaa mbele za Mungu kuomba na kulihudumia lile neno.
Oh yes.
Na baada ya hapo pia sema Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Hata mtu kuokoka usifikie anaokoka kwa sababu naamua kumshawishi, pako uwe na message kutoka kwa Mungu. Sasa mama, watu mmenivumilia. Huyu mama alikuja, samahani. Nataka mtu sasa ni miaka mingapi? Karibu mingi.
Ni miaka karibu 7 toka nimefanikiwa.
Karibu 7. Uko right.
Toka nimefanikiwa mtoto ulivyoniombea, sasa hivi mtoto ana miaka 7 kasoro.
Miaka 7 kasoro. Unaona siku nyingi, lakini nimemwona hapa nikakumbuka haka kauso kake. Nikajua ndio alikuwa mwenyewe. Alikuwa mwembamba. Sasa sikiliza.
Mama huyu anakuja, mimi nimejiweka wakfu kwa sababu Mungu aliniruhusu hiyo miaka yote 6 kufanya hiyo huduma, kusikiliza watu kanisani siku kila Jumatano. Nakaa kuanzia saa 1:30 au saa 2 mpaka saa 8:30, saa 9. Nikamaliza, naenda kujiweka tena wakfu, narudi kuja kufundisha neno. Mnanielewa? Watu walikuwa wanakuja malundo hivi. Sasa nasikiza watu kama 20 na sasa mmoja wapo naye akaja. Nilipomwangalia namna hii, akasema naomba, nina hitaji langu, uniombee juu ya uzao. Nataka nipate uzao.
Nilikuwa sijapata kabisa.
Ulikuwa hujapata kabisa? Hajazaa kama anavyosema. Sasa yeye anaomba uzao. Mimi namwangalia hivi, Mungu ananiambia muombe ufahamu. Naomba nitakuombea ufahamu. Anasema, anamwambia mchungaji laki na mama anamwambia nimemwambia uzao. Laki yuko wapi? Na mama. Si ni sawa? Sasa niko nao pembeni, naanza kuombea watu, anawagusa naambia nilimwambia pastor aniombee uzao. Yeye ananiambia ufahamu. Mkumbushe.
Tena akawa anashika tumbo lake anasema niombee tumbo, niombee mtoto.
Umesikia eh? Sijawahi kusahau. Kati ya watu nilisahau watu wengi, lakini huyu sijasahau. Naona kaona kalikuwa kakorofi. Sasa mimi Laki ananiambia unajua huyu dada anagomba. Nikamwambia anagomba nini? Anasema wewe unataka umuombee ufahamu, anasema umuombee uzao. Sasa saa hiyo mimi simwambii Mungu anasema. Mimi nimejiweka wakfu na tamka neno. Vinginevyo tapendeza watu. Kwa hiyo nikamwombea ni jamani, nilipomshika hivi kama anavyosema mtumishi wa Mungu, yeye akashika tumbo. Nikamwambia sikiliza, nakuombea ufahamu.
Uliniombea baba, ukanifungua, ukasema nakufungua ufahamu kwa jina la Yesu. Nafungua ufahamu wake kwa jina la Yesu. Nikasema baba mbona ananiombea ufahamu? Nikawa narudi kukaa, nikaanza nasumbua wale watumishi, naambia mbona ameniombea ufahamu? Anaombea ufahamu, anaombea na ufahamu wa mume wangu kwa nini? Watumishi wakawa wamenielewesha pale. Maana nilikuwa na dada yangu Tina pia ndo aliniambia twende kwenye maombi, twende kwa mtumishi. Maana nilikuwa tayari yani ni kama nimeshakata tamaa. Nasema jamani miaka 5 hii kasoro. Nini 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 nini? Mume wangu tunajitia moyo tu. Sasa basi baada ya kuombea ufahamu nikawa nimeondoka. Kumbe ule ufahamu ni ili nisikie sauti ya Mungu.
Mpe Yesu makofi. Na baadaye ukaisikia sauti ya Mungu akikuongoza,
Ilikuwa ni wiki ilikuwa siku ya katikati. Siku ya Jumapili nikiwa ibadani sasa. Watu wameitwa mahali nilikuwa nasali. Wakatoka mbele, nikasema sitoki, nimechoka kutoka mbele kila wakati. Sasa ile sauti ndio inanijia. Umefunga mara moja ndio, mara mbili, mara tatu. Sasa funga siku 7. Nikasema mbona sijawahi kufunga siku 7, Mungu nafungaje? Nikasikia msukumo kabisa, ile sauti karudi mara 3. Ni kweli sikuchukua muda, siku ya Jumatatu nikamshirikisha mume wangu kwanza, nikamwambia nimesikia sauti kwamba niingie maombi ya siku 7. Akaniambia sawa. Nilipoingia yale maombi ya siku 7, mtumishi wa Mungu, yani ule mwezi haukuisha.
ukaconceive.
Nikabeba mimba, yani nilikuwa siamini.
Umeelewa? Kutoka hapo nataka nikuulize swali simple tu. Kutoka hapo atamtukuza Sumbe au atamtukuza Mungu? Basi ndicho Mungu anachotaka. Sasa watu wengi wanapoombewa, kwa kuwa wasikii tena sauti ya Mungu, wanamwamini mtumishi zaidi ya Yesu. Unaharibu, inakuwa miungu mingine. Mimi nakufundisha kweli ili najua mtumishi yote lazima umheshimu, maana ni chombo cha Mungu. Lakini hautakiwi umweke 100% kuliko Yesu. Sisi tumeajiriwa na yeye. Sasa ngoja nikwambie. Ukisoma Isaya 63, samahani tutatoa shuhuda sasa. Isaya 63 mstari wa 10 unasemaje? Sikiliza kwa makini. Lakini wakaasi wakamhuzunisha roho yake mtakatifu. Wakamhuzunisha nani? Tuseme Roho Mtakatifu, si ndio? Kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao.
Hawa ni Waisraeli. Walikuwa wanaongozwa na Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa wakaasi, maana yake wakaacha kumsikiliza. Kuna watu ambao unapofunguliwa ufahamu, lengo lake ni Mungu sasa apate nafasi ya kuzungumza. Kuna watu ambao Mungu amewasemesha na wakajua kabisa hii ni sauti ya Mungu, na wengine wakasikia msukumo kabisa Mungu akiwaelekeza, lakini wakirudi kwenye mwili wanaanza kudoubt, wanaanza kupata mashaka, wanaacha kutendea yale ambayo wanatakiwa watendee kazi. Sasa kutoka hapo hujampinga mwanadamu, umepingana na nani? Na Mungu. Kwa hiyo swala lako linazuilika. Biblia inasema wakapingana nao, akawa adui yao. Wengine wanaelewa kabisa Mungu amenisemesha nini, lakini kuchukua action unaona ni ngumu. Anasema takuaje bwana? Hebu ngoja niombe tena. Na unajua hata unapoomba tena ndani yako unasikia kabisa. Sijui kama unanielewa. Kuna watu wachache wako hapa. Watu wachache wako hapa. Walisikia sauti ya Mungu na wakaambiwa nini cha kufanya, lakini wakaizima taratibu taratibu. Mungu anataka umtubie Roho Mtakatifu. Maana yeye ni mpole kama hua. Yeye ni mpole kama nini? Mwambie nisamehe. Mwambie nini? Samehe. Ndipo utaona ile njia yako inafunguka kirahisi. Hilo ndilo ambalo Mungu alinikumbusha mpaka nikamuita yule dada. Unanielewa? Kuna watu walisemeshagwa na Roho Mtakatifu na wanaelewa walikuwa wanasemeshwa nini, lakini wakapo. Mungu akikufungua ufahamu atakuongoza. Na ile ya kuongoza saa nyingine anaweza akakupima tu kidogo kidogo. Nenda fanya kitu fulani hata kwa mtu fulani. Nenda fanya hivi. Au peleka hiki kitu hivi. Au ingia maombi ya siku fulani. Wakasema ngoja nikipata nafasi taanza hata wiki ijayo. Kwa hiyo unampangia badala yeye aliyekufanyaje? Kwa hiyo kama uliwahi kufanywa namna hii, mwambie Roho Mtakatifu kinama namna hiyo, mwambie Baba nisamehe. Maana Mungu alimtuma Roho Mtakatifu kuwa msaidizi wa kulisaidia kanisa kuongoza katika njia ya Mungu. Nafikiri umenielewa. Mpe Yesu makofi kama unaelewa.